Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amani iwe juu yenu. Jina langu naitwa Khadija Shaban Taya. Nipo hapa kama msanii wa kizazi kipya. Niko hapa kama mwana CCM, mjumbe wa kamati kuu, na vile vile niko hapa kama rafiki wa Peter. Nimemfahamu Peter kwa muda miaka mingi kabla hata hajafunga ndoa na Muna. Tumefanya kazi pamoja kipindi hicho tunafanya Kilimanjaro Kili Awards. Nadhani watu watakuwa wanakumbuka. Na alikuwa ni rafiki, ni mtu mzuri sana sana. Na mpaka alipofunga ndoa na Muna bado tukaendelea kuwa marafiki mpaka alipomzaa Patrick, ambaye sijawahi kumuona lakini ilikuwa ni fan wake katika Instagram, naweza kusema. Naomba nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa wasanii, nitoe pole kwa wananchi waliokuwa hapa. Naomba hizi pole zimetoka kwa katibu wangu mkuu, Dr. Ali Bashiru, anawapeni pole sana sana. Nikimzungumzia Patrick, Patrick ameleta kitu ambacho sisi binadamu tunatakiwa tujitafakari. Tujitafakari kwa namna ipi? Tujitafakari kwamba kama yeye ni mtoto na umri kama ule alijua uwepo wa Mungu. Mungu ni Mungu. Mimi naamini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Mungu anayemwabudu yeye na Mungu ndo anayemwabudu mimi. Kwa hiyo kama aliweza kutambua uwepo wa Mungu, basi nyie wazazi kuna kitu ambacho mmefundishwa. Mmefundishwa kujua Mungu kwa sababu Mungu ni mwenye kusamehe. Kama Mungu mwenye kusamehe, basi naamini binadamu pia unapaswa kusamehe. Kama Mungu anatupenda, basi inabidi binadamu inabidi tupendane kama vile alivyosema mchungaji. Kwa hiyo kuondoka kwa Patrick ni katika kumbukumbu ya sisi binadamu kukumbushwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anamchukua aliye mdogo au mkubwa, mzee au kijana, mweupe ama mweusi, mrefu ama mfupi, wote wanachukuliwa Mungu anapotaka. Wote sisi tuko njiani. Sisi Waislamu tunasema idha mata ibnu Adam, pindi anapokufa mwanadamu, intata amaluhu, ukatika amali zake zote, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu: sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye kuleta manufaa, au waladu swaleh, au mtoto mwema ambaye atamwombea dua wazazi wake. Wazazi, mna muda wa kujitafakari na kuona kwamba mtoto wenu ameondoka, na mimi naamini huko aliko anawaombea nyinyi mbaki kuwa na amani na upendo na njia sahihi ya kumjua Mungu kama yeye alivyomjua Mungu. Nashukuru sana, asanteni sana sana na poleni sana wafia, pole sana wazazi Muna na Peter. Nashukuru sana, asante.